Ambacho alikiongea Rais Samia Suluhu Hassan wakati anaelekea kwenye huo uzinduzi wa ilani yenyewe, kuna neno alilitaja, ingawa ni neno ambalo linaleta nani kidogo. Alikuwa anaelezea kama aliweza kumtaja kiongozi fulani ambaye yupo ndani ya chama husika, lakini kutokana na issues zinavyoendelea saa hizi ni changamoto kidogo, na ila ni neno ambalo alilitoa, nadhani kama umesoma nani, yani kwa tumepita shuleni tumesoma kuhusiana na nini ile kwenye maneno ya Kiswahili kama masuala ya kisarufi sarufi, kuna namna lilitaja lile neno kwamba akielezea akiwa na maana ya kuelezea kuhusiana na kwamba kuna kama baadhi ya viongozi ikiwemo kwenye nafasi ya ubunge, kwenye nafasi ya udiwani, kuna baadhi pengine mwaka 2020 walipita lakini hakustahili kupewa zile nafasi, kiasi cha kwamba ilivyofika baadaye wamekuwa wakitenda tofauti na yale matakwa ya Chama cha Mapinduzi. Ni kweli kwamba katika mchakato wa uteuzi wa wagombea mwaka 2020 kuna baadhi ya wagombea walipita na hawakustahili kupata zile nafasi? Nadhani hilo neno utakuwa umelipata.
Mimi nizungumze kitu kimoja bwana. Unajua chama chetu kila wakati kimekuwa na utaratibu wa kujisahihisha. Nakumbuka mwaka 1981 Mwalimu aliandika kitabu Tujisahihishe. Na kitabu hicho kimekuwa kikiongoza chama chetu cha Mapinduzi kwa namna ambavyo tunateleza kwa wakati mwingine, ni lazima tukubali tumekosea na tujisahihishe. Maana yake ni kwamba hauwezi ukafanya jambo liwe na usahihi wa 100%. Kwa namna moja ama nyingine, yamkini kuna baadhi ya wagombea hawakupita kwa usahihi wake, lakini sio kesi. Kesi ni baada ya kutokupita kwa usahihi wake, leo sasa mmechukua hatua gani? Ndivyo ambavyo nikakwambia kwa utaratibu ambao chama chetu umejiwekea sasa hivi, na mimi nitakwenda kupata cream ya wagombea walio vizuri zaidi.
Tumalizie kidogo kuhusiana na kuna maneno yalikuwa yanatamba sana katika uchaguzi wa mwaka 2020 pale kuhusiana na wagombea wajumbe si watu wazuri. Kuelekea kwenye mchakato ujao, tutaendelea tena kusikia hili neno wajumbe si watu wazuri.
Wajumbe bwana, wakikuumiza ni watu wabaya, lakini wakikupatia ni watu wazuri. Kwa hiyo mimi bado nitaendelea kuwaheshimu wajumbe kwa sababu ndio wanaoamua nani awe pale kwa wakati gani. Kwa hiyo mimi siwezi kusema wajumbe ni watu wabaya. Wajumbe hawa ndio wametuletea Rais Samia. Wajumbe hawa ndio walituletea Rais Magufuli. Wajumbe hawa ndio walituletea Rais Kikwete. Hawa wajumbe ndio walituletea Rais Mkapa, Rais Mwinyi, Rais Nyerere. Hawa wajumbe kwa nini tuwaite watu wabaya? Mimi nadhani huwa ni mindset tu kwamba kwa sababu wajumbe wakisha kukataa ndio unawaona ni watu wabaya, lakini hawa ambao wametuletea haya maendeleo ambayo tunayaona leo. Kwa hiyo naendelea kusema wajumbe wataendelea kuitwa watu wazuri, lakini vile vile wasipokuwa upande wako utaendelea kuwaona watu wabaya tu.
Kwa kesho ni tukimalizia na hili, kesho ni kuelekea kwenye mahafali ya Seneti kwa upande wa vyuo vikuu, kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, ambapo mgeni rasmi tunajua atakuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Tulia Ackson. Kwanza kwa kifupi sana tueleze, make imekuwa ni nani, kuna baadhi ya watu watakuwa labda hawaelewi, mtu anapokuwa anaeleza kwa anavyosema kwamba seneti ya vyuo vikuu kwa upande wa Chama cha Mapinduzi inamaanisha nini?
Neno lenyewe seneti ukitohoa kutoka kwenye miongozo yetu, seneti limetafsiriwa kwamba ni muunganiko wa matawi ya UVCCM ya vyuo na vyuo vikuu yanayopatikana kwenye mkoa husika.
Maanake tukisema Senate ya vyuo vikuu mkoa wa Dar es Salaam ni muunganiko wa matawi ya UVCCM yanayopatikana kwenye vyuo vya mkoa wa Dar es Salaam, CB, nenda DIT, nenda UDSM, nenda sasa ule mjumuiko wake ndio tunaipata neno Senate. Kwa hiyo mtu akisema Senate ni matawi ya vyuo vikuu ya CCM yanayopatikana kwenye mkoa fulani.
Kwa upande mwingine unaweza kusema wewe unaweza kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wako kwenye kamati hii ya mahafali. Labda kwa kifupi pia tueleze nani, yani mipango ambayo imeweza kufanyika na yale ambayo yanatarajiwa kufanyika kuanzia sasa, hiyo kesho hadi mchakato wenyewe wa mahafali utakapofanyika.
Ni kweli, ndio maana leo niko hapa Ubungo, Ubungo Plaza. Tutafanya kesho mahafali ya kitofauti kidogo. Tunategemea kuwa na washiriki zaidi ya 3,000. Ukumbi ni mkubwa sana.